Lakini bado wengine wanazungumza pia kuhusu baadhi ya changamoto. Nimemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anazungumza kwamba kile ambacho kilitokea juzi cha Ngedere na Tumbili na Bundi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wamevifanya sasa ni kuunda kikosi kazi cha pamoja kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi wa hiyo miundombinu ya reli, kwamba inakuwa sawa na au bundi sijui nani hawezi kuathiri tena usafiri ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara.
Bundi.
Lakini bado nimesikia baadhi ya wananchi wanazungumza pia kuhusu changamoto kwamba unakata tiketi pale muda mrefu kidogo, kwamba masaa 2 kabla uko stesheni. Unakata tiketi kabisa kwa ajili ya kusafiri baada ya masaa 2 yajayo. Lakini bahati mbaya ni kwamba huruhusiwi kuingia kwenye treni mpaka dakika 10 kasoro ndiko ambapo mnaruhusiwa kuingia.
Unakuta mnakimbizana sasa, yeah.
Yeah. Sasa watu wanauliza umuhimu wa kukaa pale muda mrefu ama kuwahi kufika stesheni uko wapi, ili hali kwamba treni zinafunguliwa dakika 10 kabla ya safari kuanza. Lakini bado wengine wanazungumza kwamba ukisha kupunch ticket uruhusiwi kutoka, labda sijui uende kantini, sijui uende wapi, ni vitu ambavyo hawaruhusiwi kuvifanya. Kwa hiyo ni baadhi ya maoni ya watu ambao nimeona mitandaoni, watu wakishauri kwamba ni vizuri kama mtu anaweza kuwahi lisali moja kabla, kwa sababu ni watu wengi, unajua kama kwa safari moja watu wanasafirishwa labda tuseme 1000, haipendezi kukaa kwenye room moja kwa muda mrefu.
Ni watu
Mruhusu mtu aingie kwenye behewa lake, atulie kwenye siti. Wengine wanafanya kazi pia, unasafiri na laptop yako, una vitu unatakiwa kuendelea kuvifanyia kazi kwenye ukiwa njiani, basi unamruhusu mtu anaketi kwenye kiti, aendelee kufanya mambo yake. Lakini mtu ana watoto ana nini, unamruhusu tu akapumzike, asubiri muda aondoke.
Sababu ile stress ya kukimbizana dakika 10 zile, kila mtu anataka kuwahi.
Yeah.
Kwanza kuna mtu anataka kuwahi siti ya dirishani. Upambane naye huyo, wewe uko na sijui kijuni hapa pembeni, huko uko na it's a
Una watoto.
Masiti ile sina namba.
lot of things.
Watu waruhusiwe lakini kwa mapema. Mimi nilielewa hiyo logic kama ni nzuri, mtu akaketi apumzike, asubiri safari ianze.
Na itakuwa bien.
The Bantu, The Bantu.